Za asubuhi mtazamaji wetu popote pale ulipo, ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Msomaji wako ni mimi Richard Steven, karibu. Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amewataka wakandarasi waliopewa jukumu la kusambaza umeme wa REA kuhakikisha kuwa hawaachi kuunganisha umeme nyumba hata moja ili kutimiza lengo la serikali la kufikisha umeme kwenye kila nyumba. Mwandishi wetu Fortuna Suleiman anaripoti.
Mheshimiwa Dkt. Kalemani ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa mradi wa kusambaza umeme REA awamu ya tatu maeneo ya pembezoni mwa mji Mwasonga, kata ya Kisarawe 2, Kigamboni, jijini Dar es Salaam, utakaogharimu shilingi bilioni 9.
Utakwenda Kimbiji utawekewa umeme, Tanga Mnazi umeme kote, Mwasonga hapa umeme kote, Mwanyinga umeme kote, Ikongo umeme kote, Kongo Mapinduzi kote umeme yote Kigamboni umeme. Magufuli oye! Na kazi ikamilike ndani ya muda. Hatutakubali uje na vibarua kutoka nje ya Kigamboni. Wafanyakazi wote wa mradi huu kwa upande wa vibarua chukua Kigamboni, hasa unapokwenda kutekeleza mradi kazi hiyo.
Kwa upande wake, naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto ambaye ni mbunge wa jimbo la Kigamboni, Mheshimiwa Faustin Ndugulile aliwataka wananchi kujipanga ili wapate huduma hiyo kwa bei ya shilingi 27,000 tu.
Sasa hivi ni fursa ya kwenda kupata umeme. Tufanye wari katika majumba yetu. Umeme huu wa REA ni shilingi 27,000. Kwa umeme wa TANESCO ni zaidi ya 300,000. Mwenyezi Mungu awapeni ninyi. Twende tukajipange vizuri. Tuhakikishe vile vile tunafanya wiring katika majumba yetu. Tuhakikishe kwamba vishoka tusiwape nafasi.
Mheshimiwa, nitoe shukrani. Sina maneno ya kusema, furaha iliyokuwa nayo leo machozi nataka kutoka. Umeme katika kata yangu ya Kisarawe 2 katika wilaya yetu ya Kigamboni haujasambaa. Kwa uzinduzi huu na hakika mambo yatakuwa sawa.
Baina ya maeneo ambayo TANESCO tulikuwa tuna concentrate sana na maeneo yale ambayo REA wenzetu walikuwa wanayafanya. Kwa kawaida REA wanakava maeneo ya vijijini na TANESCO vijijini pia kunatuhusu. Tuna miradi kadhaa tunaendelea nayo, lakini sana tulikuwa tuna concentrate na mijini. Kwa maeneo yale ambayo yanapakana kati ya miji na vijiji kidogo ilikuwa tulipata changamoto.
Kutoka Mwasonga, kata ya Kisarawe 2, manispaa ya Kigamboni, jijini Dar es Salaam, ni mimi Fortuna Suleiman, ITV.
Jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limejipanga kikamilifu kuimarisha ulinzi na usalama na kuhakikisha mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC unafanyika kwa amani na utulivu. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Akizungumza na vyombo vya habari, kamishna operesheni na mafunzo makao makuu ya jeshi la polisi Levilatus Sabas kuhusu mkutano huo wa kimataifa unaotarajiwa kuhudhuriwa na wakuu wa nchi na serikali kutoka nchi 16 amesema
kutakuwa na mikutano mbalimbali, lakini itahitimishwa na mkutano wa wakuu wa nchi ambao utafanyika tarehe 17 na 18 mwezi huu. Jeshi la polisi pia kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tunawahakikishia wananchi kwamba tuko vizuri kuhakikisha kwamba ugeni huu mkubwa ambao ni fursa kwetu utafanyika kwa amani na utulivu.
Aidha, Kamishna Sabas amesema jeshi la polisi limezuia baadhi za safari za mabasi kutembea usiku kutokana na sababu mbalimbali za kiusalama.
Maeneo hayo ambayo tumeona kwamba yasubiri ni pamoja na yale mabasi ambayo yanaanzia Dar es Salaam kwenda Kigoma kupitia Kahama. Kwa hiyo zamani yalikuwa yanalala Kahama, kwa hiyo sasa yakifika Kahama yatalala pale na kesho asubuhi yake yataanza safari kuelekea Kigoma. Lakini sio hapo tu, yapo mabasi ambayo yalikuwa yanatoka Dar es Salaam kuelekea mfano Katavi na Kigoma kupitia Tabora. Tunaelekeza kwamba mabasi yatalala Tabora kwa sababu pia za kiusalama.
Kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa, Kamishna Sabas amesema
mchakato huu tayari umeshaanza katika maeneo mbalimbali na sisi tumeshaanza kujipanga katika kukabiliana na changamoto zozote ambazo zitajitokeza kwenye chaguzi hizo.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.
Halmashauri za wilaya katika mikoa ya kanda ya kaskazini zimeshauriwa kutenga bajeti ya kuwawezesha wakulima kushiriki maonesho ya wakulima Nane Nane ili waweze kujifunza mbinu za kuboresha kilimo na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi vijijini. Mwanahabari wetu Fadhila Omari anaripoti kutoka Arusha.
Akizungumza mara baada ya kutembelea maonyesho ya wakulima Nane Nane, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mwanga Teresia Msuya amesema ushiriki wa wakulima katika maonyesho hayo kwa kanda ya kaskazini mwaka huu ni mdogo.
Inatakiwa sasa wakurugenzi waone kwamba zile idara zina nafasi yake kwa wakati huu wa Nane Nane. Kwa hiyo wawaandae mapema na bajeti zile ziwe zimetengwa na zitumike. Isifike wakati wa Nane Nane wanahitaji wapewe pesa, wanaambiwa bajeti haipo, sijui hatujajiandaa, hatujafanya nini. Wanatakiwa wapewe nafasi. Wakipewa nafasi wale wataalamu, na uhakika wanafanya vizuri.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ndogo ya maandalizi ya wakulima Nane Nane kanda ya kaskazini Bwana Anza Ndosi ameiomba serikali kuweka msukumo kwa halmashauri za wilaya kutenga bajeti kwa ajili ya kupeleka wakulima kujifunza kwenye maonyesho badala ya kupeleka wataalamu peke yake.
Ukikuta mkurugenzi wa halmashauri alikuwa engineer, mhandisi, alafu namwambia mambo ya Nane Nane, wale huko kwenye halmashauri hamtaelewa kwa sababu hajui ni nini, si ndio? Ndio maana nimesema tegemea na kaunti useme background yake ilikuwa ni nini. Lakini sasa nikuombe kama wizara, baada ya kuyaona haya mambo kwa kanda zote, mfike mahali mtoe barua, maelekezo mahususi kwa wakurugenzi wa halmashauri kupitia kwa marasi kwamba maonesho ya Nane Nane yatiliwe mkazo.
Nao baadhi ya wadau wa kilimo katika mikoa ya kanda ya kaskazini wanasema elimu bado inahitajika kwa wakulima, ikiwa ni pamoja na kulima mazao ya muda mfupi yanayostahimili ukame ili kuepuka hasara ambazo wakulima wamekuwa wakipata kila mwaka.
Wakulima wamekuwa wakipata mavuno kidogo kutokana na mambo kadhaa. Jambo la kwanza, wakulima wamekuwa wakilima kilimo kile cha mazoea. Tunapita sehemu mbalimbali kutoa elimu yetu, tunaweka matangazo kwamba wakulima wapate elimu na nini watumie wakati wanalima na ni wakati gani mzuri wa mkulima kupata mbegu. Mkulima tunamshauri kwamba afanye jambo mapema kwa mipango.
Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Fadhila Omari wa ITV.
Wakala wa usajili wa biashara na leseni nchini BRELA imeanzisha mfumo wa kielektroniki kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za biashara za ndani na nje. Kutoka mkoani Simiyu, mwandishi wetu Barnes China anaripoti.
Mfumo wetu huo wa usajili wa BRELA, mteja anavyotumia huduma za BRELA basi atatakiwa kulipa. Njia za kulipa ni vile vile kwa kutumia mabenki au simu za mkononi na huduma kwa mfano kama Tigo Pesa na M-Pesa. Mfumo wetu huu umeunganishwa na mfumo wa kukusanya malipo wa serikali.
Huduma zetu zote kwa sasa hivi zinapatikana kwenye mtandao. Naposema huduma zetu zote zinapatikana kwenye mtandao, namaanisha kwamba kuanzia mwaka jana 2018 tulipeleka huduma zetu kuzitoa kwenye makaratasi kwenda kwenye mtandao. Mfumo wetu ambao unaitwa online registration system ambao unapata huduma kwa kupitia online. Kama tunavyofahamu sisi ndo warasimishaji wa biashara Tanzania.
Mamlaka ya mapato nchini TRA kwa kushirikiana na jeshi la polisi Morogoro wamekamata katoni 230 za aina 11 tofauti za vipodozi zenye viambata hatarishi ambavyo vimepigwa marufuku kuingia nchini vikisafirishwa kwa njia ya magendo kwa kuchanganywa na mchanga wa shaba kutoka Zambia kuelekea jijini Dar es Salaam. Kutoka Morogoro, Ida Mush anaripoti.
Shehena hiyo ya vipodozi imekamatwa eneo la Chamwino katika manispaa ya Morogoro, barabara kuu ya Iringa Morogoro, baada ya polisi kupokea taarifa kutoka kwa raia wema, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa akasema
vipodozi hivyo majina yake ni kama ifuatavyo: Taint Clear carton 86, Bronze Tone Cream carton 31, Perfect White Cream carton 32, Perfect White Lotion carton 15. Vipodozi hivyo vilikuwa vimewekwa ndani ya kontena iliyokuwa na mchanga wa shaba Ambao ulikuwa unatoka Zambia kwenda jijini Dar es Salaam.
Kamanda Mutafungwa akawataja waliokamatwa kuwa ni dereva wa lori hilo Sudi Mnukwa Ali mwenye umri wa miaka 60, mkazi wa Kongowe Mzinga jijini Dar es Salaam, ambaye awali alijaribu kutoroka na kulitelekeza lori hilo, pamoja na Samson Emmanuel Mhabe mkazi wa Tunduma mkoani Songwe, ambaye pia alikuwa ni msindikizaji wa mzigo huo.
Watuhumiwa hao wote wamehojiwa na wameeleza kuwa vipodozi hivyo walivipakia mara tu baada ya gari hilo lilivyovuka mpakani kuingia upande wa Tanzania eneo la Tunduma, wakati gari hilo lilikuwa likitokea Zambia.
Adhabu yake ni kwamba watapewa faini isiyozidi dola 5,000. Kosa la pili ambao wamelifanya ni kutempa na seal, kwa sababu huu mzigo ni wa transit, unatoka Zambia unakuja kupitia bandari yetu kwa ajili ya kupelekwa China. Kwa hiyo ukifika pale Tunduma mpakani, huwa tunafunga seal yetu ambayo inakuhakikisha kwamba mzigo hauingiliwi. Sasa wao walichokifanya baada ya kuwa wameshatoka mpakani, wakatempa na hii seal.
Kutoka katika eneo hili la kituo kikuu cha polisi mjini Morogoro, Ida Mushi, ITV.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo amesitisha shughuli za kibinadamu na uvuvi katika bwawa la Mindu linalozalisha 80% ya maji yanayotumika na wakazi wa mji huo ili kuzuia magonjwa ya mlipuko ikiwemo kipindupindu. Mwanahabari wetu George Mbara kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Mkuu huyo wa wilaya ametoa katazo hilo katika kikao kati yake na watendaji na madiwani wa halmashauri ya wilaya Morogoro, huku akionya kutofumbia macho kuona shughuli za kibinadamu zikiendelea kufanyika katika bwawa hilo ili kulinda afya za wakazi wa mji huo.
Asilimia 80, zaidi ya 80 ya maji yanayotumika manispaa ya Morogoro yanatoka bwawa la Mindu. Lakini tukienda mbali, bwawa la Mindu lilichimbwa kwa ajili ya kupatia wananchi wa manispaa ya Morogoro maji na si vinginevyo. Hayo mengine yalikuwa ni nyongeza. Ndio maana hata wale wengine waliosema sasa tuna bahari, sio tena mji kasoro bahari, tuna bahari, wakaanza leisure activities kwa maana ya boti za kwenda kasi na nini, walizuiwa haraka sana.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum mkoa wa Morogoro Bi Christine Shengoma amesema kuwa hali hiyo itasaidia kuondoa magonjwa ya mlipuko kutokana na kuzuiwa kufanyika kwa shughuli yoyote kwenye bwawa hilo.
Na mnavyojua wananchi, tulikuwa kwa kweli ya muda wote uliopita tulikuwa na ugonjwa sana wa kipindupindu, kwa sababu maji walikuwa yanayachafua na unakuta kuwa sio masafi na salama.
Diwani wa kata ya Mindu Hamisi Msasa amesema ni vyema wataalamu kushauri juu ya shughuli zinazotakiwa kufanywa kwenye bwawa hilo, huku baadhi ya wananchi wa manispaa ya Morogoro wakizungumzia kusitishwa kwa shughuli za uvuvi kwenye bwawa hilo.
Wataalamu ndio wanatakiwa washauri, na wataalamu walishauri kwamba uvuvi uwe kwa muda maalum. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kwamba mkuu wa wilaya yeye kama yeye maka angefuata ushauri wa wataalamu basi.
Kutoka mkoani Morogoro, George Mbara, ITV.
Wafugaji wa asili kutoka katika vijiji vya wilaya ya Kongwa wamesema mpango wa serikali wa kuwapatia wafugaji eneo la nyanda za malisho katika ranchi ya Kongwa umesaidia kutatua migogoro na uhasama wa muda mrefu kati ya wafugaji na wakulima kugombea ardhi. Alfani Liundi anaripoti kutoka Kongwa, Dodoma.
Kutoka vijiji vya wilaya ya Kongwa anasema kabla ya serikali kuwapatia eneo hilo la nyanda za malisho, hali ya uhasama ilikuwa mbaya baina yao na wakulima iliyotokana na mwingiliano wa maeneo ya malisho na kilimo. Wamemshukuru Rais Magufuli kwa hatua hiyo.
Serikali imetupunguzia migogoro kwa wakulima. Kwa mfano, wakati wa masika sisi tuna maeneo madogo sana. Sasa kipindi kile tulikuwa tunabanana na wakulima na sisi tunataka tufuge, yani tuchunge kule, lakini kwa sasa tunajiwekea pale sehemu tuliyopewa kwenye eneo la ranchi. Wito wangu na wafugaji wenzangu, tunamshukuru rais wetu pamoja na viongozi.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa Kongwa Job Ndugai anasema hatua hiyo pia imeepusha uhasama wa muda mrefu kati ya ranchi ya Kongwa na wananchi. Na kaimu meneja wa kampuni za ranchi za taifa Profesa Filimoni Wambura akieleza mikakati endelevu ya kampuni hiyo.
Yaani ni kitu hatukukitarajia wala hatukuwa tunaamini kabisa kwamba kuna siku kutakuwa na hali ya amani kiasi hiki.
Ni hali ya amani kubwa sana. Kitu muhimu sasa ni ranchi kukaa karibu na wafugaji.
Ndio mheshimiwa.
Technical.
Lakini pia tuna wafugaji ambao tumewapa kwa ajili ya kunenepesha mifugo na kwa muda mfupi na kwa muda mrefu, na tunao takriban ng'ombe zaidi ya 150,000 ambao tayari wako ndani ya ranchi zetu.
Waziri wa Mifugo na Uvuvi Luhaga Mpina aliyefanya ziara kwenye ranchi hiyo kwa lengo la kuangalia mafanikio na changamoto, anasema lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuimarisha sekta ya mifugo kwa kuwawezesha wafugaji pamoja na kubadilisha kampuni ya ranchi la taifa ili sekta ya mifugo iweze kutoa mchango mkubwa katika pato la taifa.
Na hakuna kipingamizi chochote, hatuna sababu yote, na sitaki tena maelezo mengine sababu za hapa na pale. Nataka tarehe 1 mwezi wa 9 tuanze kuimplement miradi tuliyoiainisha kwenye mpango wetu wa maendeleo. Nasema kwamba tumetangaza na Mheshimiwa Rais hapa katika wito wake wa kuhakikisha kwamba hii awamu ya serikali yake ya awamu ya 5 ni serikali ya viwanda. Sasa sisi ndio supplier wakubwa wa viwanda hivyo.
Kutoka katika ranchi hii ya Kongwa hapa mkoani Dodoma, Alfani Lihundi, ITV.
Wa wilaya ya Nyamagana Dr. Phillips Nyimbi amewahimiza wakazi wa mkoa wa Mwanza kutumia vyandarua vilivyowekewa viuatilifu vya muda mrefu vinavyotarajiwa kuanza kutolewa mashuleni na Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kwa msaada wa watu wa Marekani ili kudhibiti ugonjwa wa malaria. Kutoka jijini Mwanza, Mabere Makubi anaripoti.
Ya vyandarua vinavyotarajiwa kuanza kugawiwa na serikali kwa wanafunzi mashuleni mapema mwezi huu jijini Mwanza.
Nitumie fursa hii tena kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza kuwaomba kusimamia kikamilifu zoezi hili la ugawaji wa vyandarua kwa jamii kupitia wanafunzi wa shule za msingi. Pia kuhakikisha jamii inafanya matumizi sahihi ya vyandarua na sio kufugia kuku, kuvulia samaki na shughuli nyinginezo ambazo huwa zinaweza zikajitokeza mwanajamii kutumia chandarua hicho.
Kwanza kwa maambukizi ya malaria uko juu sana, ni takriban 8%. Kwa hiyo shughuli kubwa iliyotuleta hapa ni ugawaji wa vyandarua, na ugawaji wa vyandarua ni moja ya afua ambayo tunaihimiza pia katika mapambano dhidi ya malaria, licha ya kuwa tuna afua ambazo zingine muhimu sana kama vile umwagaji wa dawa viuadudu.
Mashirika ambao wanahusiana na malaria wanapaswa waje watoe elimu ya kutosha, sio kwa viongozi tu wale ambao tunakaa wilayani au viongozi, iende mpaka ngazi za chini, wakiwemo viongozi wa vitongoji, vijiji na hata kata, ili wale watakapokuwa wamepata elimu vizuri wana uwezo wa kwenda kuifikisha kwa wananchi wenyewe, ambao ukiangalia wananchi wengi wanapopata zile neti, kwa mfano zinakuja zinagawiwa kwa watoto wa shule kwamba wanapewa neti zile, mara nyingi zikifika pale majumbani hazitumiki kwa malengo yaliyokusudiwa ya kwenda kuzuia mbu katika vitanda vyao.
Mbali na kutambulisha mpango huo wa vyandarua, pia wilaya ya Ilemela na Nyamagana zimeingia mkataba na shirika la Amref Health Africa wa mradi wa usimamizi wa taka ngumu na taka nyepesi ambao utapunguza mazalia ya mbu. Meneja wa miradi ya maji na usafi wa mazingira kutoka Amref Mtui James amesema taka hizo zinaweza kutengeneza mkaa, mbolea na gesi.
Uchafu hapa kama nilivyoongea pale ni kwamba kwa siku unazalishwa zaidi ya tani 375 kwa siku, na uwezo wa wadau kuzoa uchafu kupeleka sehemu ambazo zimetengwa kwa ajili ya kukusanya uchafu ni chini ya 50%, na huo uchafu ambao tunaita uchafu bado ni rasilimali ya kutengeneza vitu vingi sana ambavyo tukiutenga kutoka katika ngazi za familia.
Jumla ya vyandarua 1,260,000 vinatarajiwa kutolewa kwa wanafunzi wa shule za msingi wa mikoa ya Mwanza, Kagera, Geita na Kigoma. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Mabere Makubi wa ITV.
Wazalishaji wa chumvi mkoani Mtwara wameiomba serikali kuwatafutia masoko sambamba na kuwahamasisha wawekezaji kujenga viwanda vya kusaga chumvi ili kuwaondolea hasara wanayopata na kuuza mfuko wa chumvi wa kilo 50 kwa bei ya shilingi 5,000. Mwanahabari wetu Modestus Mwambe kutoka mkoani Mtwara ana taarifa zaidi.
Wazalishaji hao ambao baadhi yao walikutwa na kamera ya ITV wakivuna chumvi wamesema kutokana na bei ya chumvi kuwa ndogo wamekuwa wakishindwa kulipa kodi mbalimbali za serikali, ingawa wangependa kulipa kodi hizo.
Jinsi ya uuzaji ndo tunapopata shida sana. Sasa tungeomba serikali iweze kutusaidia kwa hili, kwanza kututafutia masoko yenye uhakika, kwa sababu kwa mfano kama hapa yani nina chumvi toka mwaka jana bado sijaiuza.
Kwa sasa hivi chumvi soko lake ni dogo, kwa sababu sisi tunauza chumvi kwa mawe mawe, vile inavyotoka ndivyo tunavyouza hivyo hivyo. Mfuko mmoja wa chumvi sasa hivi bei ya Mtwara ni bei ya shilingi 5,000. Sasa ukiangalia kazi ambayo inafanyika na bei inayouzwa utaona tofauti. Kilo 50 shilingi 5,000 kwa kweli ni bei ndogo sana.
Shida ya soko la chumvi ipo na ipo kwa sababu chumvi inabidi ili ipate soko inabidi iongezwe thamani. Kwa ushauri wangu, nashauri kama upo uwezekano, serikali itusaidie, ituhamasishie wawekezaji waje kufunga viwanda vya kuprocess chumvi na kuiongeza thamani.
Alipoulizwa juu ya malalamiko hayo ofisini kwake, kaimu afisa madini mkoani Mtwara Ephraim Moshi amesema serikali inatambua changamoto ya chumvi kukosa soko, lakini akabainisha mipango inayofanywa kujenga kiwanda cha kuongezea thamani chumvi mkoani humo, ambapo kwa sasa kiwanja kimepatikana.
Kwa hiyo na serikali bado ina nia nzuri tu ya kuweza kuwasaidia wazalishaji wa chumvi. Kwa mfano kulikuwa tuna mpango hapa, mfano kama sasa hivi tumeshaomba eneo kwa ajili ya kutengeneza kiwanda kwa ajili cha kiwanda cha mfano cha kuboresha chumvi, kuongeza thamani chumvi, ili chumvi hata hiyo inayozalishwa huko iweze kuwa na thamani nzuri, hata ikienda kuuzwa inaonekana kweli ni chumvi ambayo inafaa.
Nikiripoti kutoka Mtwara ni Modestus Mwambe, ITV.
Christina Frederick, mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ameibuka mshindi wa jumla katika shindano la ubunifu wa kisayansi la Kesho Leo DWITV, shindano lililoshirikisha vijana wabunifu 8 waliochaguliwa kutoka katika vyuo mbalimbali nchini na lililofanyika katika ukumbi wa Makumbusho jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi. Shindano hilo lililoandaliwa na Deutsche Welle DW kwa kushirikiana na ITV na Radio 1 na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Mlimani Ndaki ya Science na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Ndaki ya Sayansi Asilia na Tumizi, ambapo vijana wenye bunifu mbalimbali zinazogusa changamoto zilizoko ndani ya jamii walitakiwa kuwasilisha mawazo yao na kufanyia upembuzi, huku mshindi huyo wa jumla akijishindia zawadi ya kompyuta mpakato aina ya iMac.
Kazi yangu ilikuwa inahusu kutengeneza gundi ambayo inafanya rangi ziweze kukaa kwenye nguo, si ndio? Kwa sababu tunatumiaga cotton au sisal kutengenezea nguo, lakini cotton na sisal zinakuaga nyeupe au cream. Kwa hiyo ili kufanya nguo yako labda iwe ya blue, iwe ya kijani, inatakiwa tutumie kemikali fulani fulani ambayo ni kama hiyo sodium alginate ambayo nimeipresent leo. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo tu ni gundi ambayo inafanya rangi iweze kukaa kwenye nguo.
Project ninayowasilisha ni Kiaro Chair. Hiki ni kiti kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa kupoza ubongo ambacho kinaweza kufanya kazi za vifaa vitatu tofauti. Kina uwezo wa kuwasaidia jamii ya watoto wenye ulemavu kwa kuwa kina uwezo wa kufanya kazi tatu tofauti. Kwa hiyo badala ya kununua vifaa vitatu tofauti kinaweza kufanya kazi moja, na pia kina uwezo wa kuongezeka ukubwa kadri mtumiaji anavyokuwa.
Zoezi la kukabidhi zawadi kwa washindi wote watatu lilifanywa na mkurugenzi mtendaji wa ITV na Radio 1 Joyce Mwavile kwa kushirikiana na mwakilishi toka Deutsche Welle na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ambapo vijana wametakiwa kung'amua changamoto zilizoizunguka jamii na kuzifanyia kazi kwa kuzigeuza kuwa fursa kwao.
Tunataka sisi vijana wetu waweze kuangalia kile ambacho kinatuzunguka, lakini waweze kukitumia katika kufanya ubunifu wa kisayansi. Ndivyo ambavyo watu wengi wanafanya kwenye nchi nyingi, na sisi tunaamini kwamba na hata hapa nyumbani imekuwa ikifanyika hivyo, lakini sisi kama chombo cha habari hatujaweza kusema kwamba hebu tutoe nafasi ili wanasayansi wa kwetu nao waonyeshe uwezo wao katika kuweza kubuni. Kwa hiyo tulivyopatana na DW kipindi tulivyokianza cha Kesho Leo, tukasema lazima tukitafsiri kwa Kiswahili Ili kusudi watazamaji waweze kuelewa Kesho Leo maana yake ni nini. Kesho Leo kwa maneno mepesi kabisa ni kwamba unaangalia vile ambavyo vinatuzunguka sisi sasa kwa ajili ya ubunifu wa kesho.
Obviously, Deutsche Welle is super proud. We are very proud to be with you together on this Kesho Leo Science Slam, and especially as ITV and Deutsche Welle go back a very long time. Some of you might not even have been born by then, but hey, 2001, I can fully remember, was a great year. It was the year when we started to cooperate in radio and television.
Kucommunicate, kuwasilisha sayansi yao kwa wananchi kuweza kuitumia. Sasa platform ambayo wametupa ITV, wametupa Deutsche Welle, ninaomba wanasayansi wote tuweze kuitumia.
Watazamaji wetu, msisahau kutoa maoni yenu kuchangia swali la kipima joto, swali linalohoji vipodozi vyenye viambata vya sumu kuendelea kuingizwa sokoni. Je, elimu endelevu inatolewa kunusuru umma na madhara yake? Vipodozi vyenye viambata vya sumu kuendelea kuingizwa sokoni. Je, elimu endelevu inatolewa na kunusuru umma na madhara yake? Mtazamaji, mwisho wa habari kwa asubuhi ya leo, nikutakie asubuhi njema.